Na mtazamaji, ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, karibu na tuanze na habari za michezo kitaifa. Wanafunzi wanaoshiriki mashindano ya 10 ya shule za sekondari zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi JWTZ wameaswa kukuza nidhamu na kuongeza bidii ili kuwa kwenye soko la ajira kupitia sekta hiyo ambayo imekuwa mkombozi kwa vijana wengi wenye vipaji nchini Tanzania. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Wito huo umetolewa na mkuu wa operation na mafunzo jeshini Meja Jenerali Ibrahim Michael wakati akifungua michezo kwa shule zinazomilikiwa na Jeshi la Wananchi JWTZ yanayofanyika mkoani Morogoro, ambapo wanafunzi toka shule 10 wataonyesha vipaji vyao na kupambania ubingwa wa mashindano hayo yanayofanyika kwa mara ya 10 sasa.
Kwa hiyo katika kucheza michezo yenu mcheze kwa malengo. Tumefahamiana? Kila shule inataka ishinde, lakini kila mmoja wetu ajione kuwa ni sehemu ya kutengeneza ajira.
Afande mgeni rasmi, lengo na madhumuni ya michezo hii ni kuwakutanisha wakuu wa shule, walimu na wanafunzi walio wana michezo ili waweze kubadilishana uzoefu.
Na washiriki wa mashindano wameiambia Channel 10 kuwa wamejiandaa vilivyo kuhakikisha wanatoa ushindani ambao utayapa ladha ya kimataifa na kuonyesha vipaji vyao duniani.
Kwa mashindano haya kwa jinsi tulivyojiandaa ni kwa kiasi kikubwa, na sio kwamba tunakuja kushiriki, tunakuja kushindana na kuchukua ubingwa.
Kwa sababu ni jukwaa kwanza la kuwakutanisha vijana wetu kufahamiana kutoka kwenye mashule yetu haya ya jeshi yanayomilikiwa na shule na Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania.
Lakini mwaka huu tumejiandaa vizuri zaidi katika kuandaa watoto wa kike, na ndio wanapata fursa nyingi sasa hivi. Kwa tegemea tupate upinzani mkubwa kutoka shule jirani hizo ambazo tunashindana nazo.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Uwepo wa mwamko mkubwa kwa Watanzania nchini kuvaa jezi za vilabu vya ndani na nje ya Tanzania kumetajwa kuwa fursa kubwa kwa wafanyabiashara wa kati na wadogo ambao wanajishughulisha na uuzaji wa vifaa hivyo, huku wakishukuru serikali kwa kuwezesha ufanyaji wa biashara hiyo. Wakizungumza na kamera ya Channel 10 Michezo, wafanyabiashara hao wa soko la kimataifa la Kariakoo wamesema kuwa Watanzania wengi wamekuwa na mwamko mkubwa wa kununua jezi, jambo ambalo limeongeza fursa kwao.
Kweli mwamko wa jezi upo vizuri sana, tunauza jezi za timu mbalimbali na wateja wapo tunapata kutokana na kwamba kila mteja anataka avae jezi ya timu anayoipenda. Alafu ukizingatia sasa hivi ni msimu mpya wa jezi, kwa hiyo kila mtu anataka avae jezi ya chama lake.
Mwamko wa mashabiki ni mkubwa kwa sababu kama Simba wametambulisha jezi zao juzi, lakini asilimia kubwa tushamaliza oda ya jezi za Simba zote, pamoja na Yanga tushamaliza muda mrefu jezi karibia zote. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi katika kununua jezi zao, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, wote wamemiminika kwa wingi katika kununua jezi zao. Sisi kwetu tunaona ni neema kubwa kwa sababu leo tulivyoweka oda kubwa na wateja wamemiminika kwa wingi, wamenunua kiasi kikubwa cha jezi.
Wakati kiwanda cha michezo kikizidi kupaa kitaifa na kimataifa, wadau wa michezo nchini wameendelea kujivunia mafanikio na maendeleo ya sekta hiyo kupitia programu maalum za mafunzo na ujasiriamali kwa makocha na wadau mbalimbali wa kada hiyo. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa shirika la Karibu Tanzania Organization ambalo limekuwa na programu mbalimbali ikiwemo ya Fursa Mpira, ambayo licha ya kuwafundisha makocha mbinu kwa wachezaji, pia imetoa fursa kwa kuwafundisha wajasiriamali wa kushona mipira.
Serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya mikakati yake ni kujiimarisha kwenye eneo hilo, Kwa sababu leo mpira ni ajira, na ndio maana programu yetu inaitwa CCKTO Mpira Fursa. Ni fursa ya kupata ajira kwa maana kucheza huo mpira wenyewe, lakini pia mpira ni industry, ni sekta ambayo ndani yake ina vitu vingi sana, ina ukocha, ina urefarii, ina uongozi. Sasa yote hayo na tiba, yote hayo ukipata msingi wake, yumkini vijana wetu hawa kuanzia shule za msingi wanaanza kuona pengine naweza kuelekea kwenye mpira, na nikishindwa kuwa mchezaji katika vilabu naweza kuwa kocha, naweza kuwa refarii.
Na taarifa hiyo mtazamaji inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaungane na Eden Bahati kwa upande wa michezo kimataifa.
Michezo medani za kimataifa. Novak Djokovic alitinga nusu fainali ya US Open akiwa na Carlos Alcaraz baada ya kufanya vyema na kumshinda Marekani Taylor Fritz. Fritz alishika nafasi ya nne, alitumia shinikizo la mara kwa mara kwenye pande ya Djokovic, lakini Mserbia huyo alijiepusha na pointi nyingi za mapumziko na umati wa watu ukishuhudia akishinda kwa seti 6-3, 7-5, 3-6 na 6-4. Djokovic alisema alifikiri kuwa alikuwa na bahati baada ya kushinda pambano hilo. "Nadhani kwa seti nyingi za pili na tatu mpinzani wangu alikuwa ni mchezaji bora." Djokovic sasa atalazimika mshinda Alcaraz anayeshika nafasi ya pili ikiwa atatinga fainali na kuendelea na harakati zake za kuwania taji la 25 la Grand Slam pekee. Mechi zilizosalia za robo fainali kwa wanaume zitafanyika leo hii mjini New York ambapo tutashuhudia mapambano manne yakipigwa. Bingwa namba moja duniani Jannik Sinner atachuana na Muitaliano mwenzake Lorenzo Musetti. Alcaraz pamoja na Sinner wamekuwa wachezaji bora wa tenis kwa upande wa wanaume baada ya enzi kuu za Djokovic, Roger Federer na Rafael Nadal kustaafu. Wakati Federer na Nadal wote wakiwa wamestaafu, Djokovic ndiye mchezaji pekee aliyesalia kutoka kwa wachezaji watatu na muda hauko upande wake, kwani anawinda na mchujo mkubwa wa wachezaji 25 ambao unamfanya yeye aondoke kwenye target ya mwaka huu. Dhidi ya Fritz alionyesha ustahimilivu mkubwa mara nyingi na kufanikiwa kushinda kwa kishindo. Djokovic alianza kwa kasi alipovunja mchezo wa ufunguzi na Fritz akiwa njiani kuelekea kwa mabao 3-0, na baada ya kukosa pointi moja wakiwa 5-2, Mserbia huyo alimshinda Fritz akiokoa pointi 5 za mapumziko kabla ya kufunga bao la kwanza. Fritz aliendelea kwa kishindo katika seti ya pili, lakini alizidi kuchanganyikiwa huku akipoteza nafasi kabla ya Djokovic kuibuka na kwenda mbele kwa mabao 4-3. Eden Bahati, Channel 10 Michezo, Kimataifa.
Naam, asante Eden Bahati, golikipa wa kisasa, kwa kutupitisha huko kwa upande wa michezo kimataifa. Na namna hiyo mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake mwenzangu kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima.